Inna Qarun kana min qaumi Musa fabagha alaihim, akavuka mipaka, akawa ni dhalim. Uhuru aliyokuwa nao akautumia vibaya, akawa mwenye kibri, akatakabbar. Fabagha alaihim wa atainahu min alkunuz, lakini huyu Qarun huyu tulimpa mali nyingi sana, kunuz, zile funguo za kwenda store kwenye hazina ya mali yake ambayo anaoimiliki mali ile, wanabeba kikundi cha watu wasiopungua 10, funguo tu za kwenda store, kwenda kufungua mali ile. Idh qalahu qaumun, watu wake ambao waliokuwa wanafanya muamala na yeye, waliokuwa wanaishi naye, la tafrah, usivuke mipaka ukawa mwenye maringo na majivuno. La tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Allah hapendi watu wanaojivuna, Allah hapendi watu wenye kutakabbar. La tafrah. Furaha ndugu zangu, Allah hajakataza furaha katika misingi ya kisheria, lakini furaha ya majivuno, ya kujigamba, ya kujiona kwamba wewe ndiyo wewe, Allah hapendi. Wabtaghi fima ataka Allah dara al-akhirah. Ewe Qarun, ewe Qarun, katika neema ile aliyokupa Mola wako iwe ni sehemu ya msaada wako wewe, msaada ambao wa kusaidia ili upate akhira yako. Hii mali ambayo Allah amekuruzuku sio kwa sababu ya ujanja wako hata kidogo, sio kwa sababu ya akili yako, sio kwa sababu ya ushujaa wako. Wako wangapi madhaifu wako kwenye viti, wanamiliki mali na wamewaajiri watu wenye nguvu, kwa sababu mali haiji kwa nguvu. Wako watu wangapi hata darasa la 7 hawajamaliza, lakini wameajiri maprofesa wa kuendeshea biashara zao, wanalipwa mishahara. Mali haiji kwa nguvu wala haiji kwa akili, ni riziki ambayo Allah humpa anayemtaka. Katika yale neema aliyokuwa amekuruzuku Mola wako, ebu elekeza maisha yako kutafuta akhera yako. Dunia ni ya kupita, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sawa, tafuta mali, lakini kwa ajili ya nasibu, sehemu ya maisha yako ya ulimwengu. Unataka kula, wataka kuvaa, wataka kuishi, hichi ambacho cha kufanya wewe utulize nafsi yako, hicho kitulize nacho, nasibu mina dunia. Kwa sababu mali yote unaoichuma wewe, hata kama unamiliki mali ya namna gani, umejenga majumba 10, una magari 30, una mashamba, una wanyama, una kadha, lakini siku malakul mauti anakutelemkia, ile sanda yako ya shuka 3 ndio utakaovingishwa nayo, wakakubeba wale ambao wenye kukubeba na kuingiza ndani ya mwanandani.